Awali ya utangulizi, ni kweli Stars wanacheza mpira mwingi, naweza kusema mpira wa kuvutia, very entertaining football, lakini pia ni very competitive, lakini bado yote yale hayajatupa faida kwa maana kwamba hatujapata bao, kwa sababu kumiliki mpira kwa kiwango cha juu maana yake ni kwamba lazima mipango yetu itekelezeke tuliokuja nayo kiwanjani kwa maana ya mechi plan. Lakini yote kwa yote lazima tuwapongeze na wapinzani wetu, wameweza kuhimili pressure kwa dakika zote 45, sio kazi nyepesi. Lakini kwa tathmini tu, kwa kutumia takwimu na baadhi ya maelezo ambayo ni viashiria vya utendaji, tunaweza tukapata sura halisi ya nini kinaweza kutokea na namna gani mwenendo wa mchezo ulivyo. Timu zote zimeingia of course ni jioni, kwa hiyo warm up zimefanya muda ule ule dakika 24 kwa 25, Tanzania 25 na Sudani dakika 24. Baada ya mechi kuanza, timu kwa kawaida, malengo ya kila timu hapa ni kupata bao, na bao haliji kama ushambulii, na kama unashambulia lazima ufike mwisho kwenye final third, kwa sababu uwanja una sehemu tatu: kulinda, kutengeneza mashambulizi na kushambulia. Kwa hiyo Tanzania tumekwenda mara 21 kwenye eneo letu la mwisho tukiwa tunatafuta bao, ni sawa na kila baada ya dakika 2.14 tunafika, lakini bado hatujapata bao. Enoch hajatangaza bao hata moja. Sudani wao wamekwenda mara 6, ni sawa na kila baada ya dakika 7.5 ndio wanafika kule. Kwa maana nyingine ni kwamba back line ya Stars haifanyi ulinzi tena sasa, isipokuwa wana back wana support viungo wakabaji, ambapo leo ni Mkude pamoja na Mzamiru Yassin wanarudi zaidi chini na Abubakar Salum Sure Boy akiwa anakwenda mbele. Kwa hiyo hii kwetu lazima tuitumie kama ni kuferi kwamba hatujaweza kutumia hii faida ya kuwa na viungo wakabaji wengi wakiwemo walinzi wawili wa mwisho kwa maana Erasto Nyoni pamoja na Kevin Yondan, lakini Maganga kwa upande wa kulia na Gadiel Michael wanapanda. Kwa hiyo wao ni wing backs kwa maana ya mfumo ambao tunaucheza leo ambao ni wa 4-3-3. Mipira iliyopigwa golini on target Stars mipira minne, maana yake ni kwamba mipira mitano, I'm sorry, maana yake kila baada ya dakika 9 tunafanya jaribio, na mipira nje ya mlingoti kwa maana off target ni mipira mitano. Kwa hiyo ina maana kila baada ya dakika 9 tunakwenda golini tunajaribu kupiga. Sudani mpira mmoja on target. Sasa ndio kafanya hesabu, ni hesabu nyepesi sana, haihitaji wala calculator, labda ukihesabu vijiti, hata vijiti havina uhesabu tu vidole kwa wale ambao table kidogo sio rafiki. Off target mipira mitatu, bado unaweza ukaona takwimu zimetubeba kwa kila kitu kwenye eneo hili la kwenda mwisho. Magoli tuliyokosa kosa ndani ya penalty box ni manne, kwa maana kwamba kila baada ya dakika 11 tumepoteza nafasi ndani ya penalty box. Ninaposema ndani ya penalty box ni lile eneo la mita 18. Sasa hizi ni nafasi ndani ya tunaita goal area, kale kadogo mita 3 zile, mita 5 kutoka kwenye goal line kuja nje kidogo kabla hujatoka kwenye penalty box. Kwa hiyo tumepoteza nafasi 4. Nje ya penalty box nafasi 2, jumla nafasi 6. Kwa hiyo kama tungekuwa tumetulia vizuri na tumetumia nafasi zile, maana yake ukigawa hiyo 6 gawa kwa 2, basi tungekuwa na magoli matatu kitaalamu, ndio hesabu zinazofanyika. Sudani hakuna, sio ndani ya box wala nje ya penalty box. Mashambulizi kupita pembeni, kushoto zimepigwa krosi 5 na kulia krosi 4, na krosi zote za kushoto 4 zimepigwa na Gadiel Michael na moja imepigwa na Erasto Nyoni. Unaweza ukaona bado mpira una balance, wanashambulia kwenye flanks zote mbili, kulia na kushoto, ama mashariki na magharibi. Kwa hiyo kwa swala zima la kupeleka mipira mbele tuko vizuri kitaalamu, kwa sababu tuna balance nguvu, energy au stamina haitumiki upande mmoja. Timu zote zinashambulia kwa upande, pande zote mbili zinafanya kazi, tunashambulia. Kwa upande wa Sudani, cross kushoto hakuna hata moja, kulia moja. Bado unaweza ukaona ni hakuna mashambulizi. Amesema Maimbo hapa kwamba wao wanajilinda zaidi, ndio maana wana matukio machache ya kufika golini kwa kupitia pembeni. Fouls ndani ya penalty box zote mbili hakuna. Taifa Stars nje ya penalty box 9 na Sudan nje ya penalty box 5. Offside hakuna, kadi hakuna, goli hakuna. Kwa hiyo bado unaweza ukaona mpira unacheza mna kwa nguvu, lakini walinzi wako vizuri, forward line wako vizuri, hakuna kuotea kwa ovyo ovyo. Kona Stars jumla 7, kwa maana 6 zimepigwa upande mmoja wa mashariki na moja upande wa magharibi. Lakini hapa kuna kitu lazima tujifunze. Kona zote zimepigwa na mtu mmoja, lakini hazina madhara. Na bahati mbaya anapiga near post, yani ule mlingoti ulioko karibu na upande alikopigia kona. Tulifikiri kitaalamu angeweza kuwa anabadilisha, lakini pia zote ni staili moja, long corner, in swing corner, yani zinapigwa zinaingia kama upinde hivi, semi bending, zinamfuata goalkeeper na panchi ama walinzi wanaokoa waliokaa kwenye nguzo. Sasa nafikiri kuna haja ya kubadilisha, wanaweza akapiga short corner, play back corner, Long corner outswing, yani hii yote ni kutowapa utulivu walinzi wa Sudan. Vinginevyo wameshajua style ya Sudan, I'm sorry, ya Tanzania kona ni ile ile. Sudani kona hata moja, hata ya kusingiziwa hakuna. Lakini kwa ujumla timu zote zimecheza vizuri, takwimu zinaweza kusaidia. Vinginevyo KPIs tunaita key performance indicators, viashiria vya utendaji, constant footwork kwa upande wa Tanzania na kasi ile ile, mwendo kasi ni ule ule, footwork ni ile ile kwa maana ya kumiliki mpira. Tunabadilisha mipira vizuri tu, kulia na kushoto, kushoto na kulia ni mzuri sana. Tuna change flanks, kitu ambacho kinawanyima utulivu walinzi na viungo wa timu ya Sudan. Lakini tunacheza zaidi nyuma, tunacheza vizuri mno. Nyoni na Kevin Yondan wanacheza kwa utulivu, na kuna kitu tunaita defending area, umbali kati ya Nyoni na Kevin muda wote ni ule ule na unabadilika kulingana na mashambulizi yametoka upande gani. Kwa hiyo ile zigzag play inatusaidia sisi kuwa na uhakika kwamba Kaseja yuko kwenye mikono salama muda wote. Kuna tatizo la kutounganisha mipira kwenye kamba ama kupata bao, kwa maana ya cross zote nilizozisema pale juu hazijatupa faida. Kwa hiyo kuna haja ya kuangalia tunafanyaje kwa ajili ya timing, kufanya connection ama conversion na ile mipira kwenda golini. Lakini otherwise flanks zote mbili ziko vizuri, defense iko sawa sawa. Tunatumia zaidi kupoza mpira kwa kupiga back pass ama play back pass kwa Kaseja ili tuanze moja. Lakini shida ni swala zima la utulivu eneo la mbele. Kwa upande wa Sudan ni wazuri kwenye mazingira one on one, na ndio maana hatujapata bao. Ulinzi uko vizuri, mipangilio na wanacheza zaidi kwa kujilinda. Vinginevyo nafikiri bado tuna nafasi ya kushinda kama benchi la ufundi wameskani mengi ambayo najua wameyafanya, na mwisho wa siku tunakuja na plan B kwa ajili ya kupunguza maradhi na mapungufu madogo madogo ambayo yamejionyesha kwenye kipindi cha kwanza. Kwako Enoch Bwigane.
Kichwa tena wanaanza wenyewe 1-2. Sudan ndio wote wamekaa sehemu moja. Haya, nafasi kwa Sudan hiyo. Chenga kwanza ya pili. Anafika Kevin Yondan anasimama huku nyuma huku. Anawahi sasa Nasri Mohamed Ahmed Abdullah moja ndefu kwa timu ya Tanzania huku. Hatari pale. Wamekosa bado. Piga! Yasir Muzamir Mohamed. Yasir Muzamir Mohamed anaipatia Sudan bao. Mashabiki wanaambia kocha mabadiliko, mabadiliko, mabadiliko. Baada ya kujilinda muda mrefu sasa wanapata bao. Tanzania 0 Sudan 1. Mwalimu
Asante Enoch Bwigane, kama tulivyokuwa tukieleza muda mwingi ama wakati wote wa kipindi cha kwanza, na kuna wakati fulani nilizungumza kwamba kwa uzoefu ambao wanao hawa mabwana wanacheza vile kipindi cha kwanza makusudi kabisa, kwa kujua kabisa kwamba Stars wako nyumbani na wao wako ugenini, hawezi kufunguka. Lakini kama tutakwenda hivi mpaka kipindi cha kwanza ikamalizika, kuna hatari second half wakaja tofauti na wakashambulia, na wanatumia mashambulizi au wanatumia mtindo wa kushambulia kwa kushtukiza, counter play ama quick break. Ndio kilichotokea. Tumekaa kwenye goli lao muda mrefu, lakini baada ya kupata ule mpira, kwanza wana footwork nzuri pia na ball control nzuri, walikuwa ni wachache mbele, numerical superiority, lakini bado kwa sababu ya umiliki mpira mzuri wa mpira, unaweza ukaona wameingia kwenye boksi mara moja tu na wamepata bao kwa sababu ya administration na namna kujipanga, lakini bado tuna matumaini ya kufanya vyema. Enoch Bwigane.
2-0. Naam, hali ni tete. Sudan wakishangilia na wakichekelea pia. Stars imepigwa 1-0. Mwalimu Kashasha.
Asante sana Enoch Bwigane. Kama rada, mechi imekwisha, vijana wetu wamejituma, wamejitolea, wamecheza kwa uwezo wao wote. Tulionekana kabisa pambano hili kwa tumelimudu. Kilichotuangusha ni mbinu za idara moja tu ya ushambuliaji, kwa sababu mpaka dakika mwisho umemwona Kevin Yondan ame overlap na kwenda kupiga cross akitokea upande wa magharibi. Lakini kwa ujumla wake nafikiri kazi itakuwa ni ngumu sana. Dawa pekee ya kutuvusha ni kupata mshambuliaji wa mwisho kwa asili. Nimelisema mapema mno na nilikuwa nafuatilia hata mechi zilizotangulia. Tatizo letu sio kumiliki mpira, sio kupiga pasi, sio stamina ama endurance kwa ujumla wake, lakini shida ni finishing. Inafikia mahala wachezaji wetu licha kuzidiwa nguvu kwa maana ya physical battle ile one on one, lakini bado maarifa yanaonekana kuchechemea kutokana na namna jinsi ambavyo tunajipanga kule mbele, kwa sababu washambuliaji wetu wengi ambao walikuwa na jukumu la kwenda kumalizia mipira yetu tunayopeleka mbele, wengi wana asili ya mshambuliaji wa pili na watatu, lakini hatuna mshambuliaji kwa asili kama ulikuwa unasema. Kutokuwepo kwa Boko kunaonekana, lakini Tuamini kwamba benchi la ufundi wayanaona mengi, kuna kitu atakachokifanya, lakini kwa mpira huu na kwa rekodi nzuri za Sudan, ukiondoa kuwa juu yetu kwenye viwango vya FIFA, maana yake ni kwamba tuna kazi ngumu sana ya kufanya, labda tu kwa sababu tunakwenda kucheza kwenye neutral ground, uwanja ambao sio wa kwao, ni uwanja wa ugenini kwetu sisi wote, labda hiyo tu. Lakini bado nafikiri kwa tarehe 18 ukihesabu leo tarehe 22, tuna muda wa kutosha kama vijana wataelewa tatizo lao. Hatuhitaji kutafuta mtu aliyetukosesha ushindi wala kumlaumu mtu, lakini kwa ujumla wake striking force ya Tanzania Taifa Stars bado inafanya kazi katika hali ya kutobadilika, lakini pia wakionekana kutegemea maarifa zaidi bila kutegemea wakati mwingine nguvu za mtu mmoja mmoja kupambana na walinzi wagumu na wakorofi na wenye maarifa kukaa ndani ya box kama hawa, wakisaidiana na mlinda mlango wao Enoch Bigane.